Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Ni za kweli.
Sababu nini hasa ambayo imepelekea mbunge kukamatwa?
Mpaka sasa polisi wametueleza tu kwamba ni amri ya mkuu wa wilaya
Sababu ikiwa ni
na kwamba anatakiwa akae masaa 48 kwa amri ya mkuu wa wilaya. Sasa bado ndo tunaendelea kufuatilia kuona sasa sababu ni nini ambayo imepelekea mheshimiwa.
Kwa hiyo mpaka sasa kinachoendelea ni kipi, mheshimiwa?
Halo?
Halo?
Naam.
Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni kitu gani?
Bado tunaendelea kusubiri maelezo ya polisi kwamba kwa mara ya kwanza kabisa ndio wametupa hayo. Kwa hiyo hatujajua sasa mkuu wa wilaya ametoa maagizo hayo kwa sababu gani.
Naam.
Na hii kwetu imekuwa ni shida sana, kwa sababu na tunahisi tu kwamba kwa sababu kulikuwa na baraza moja juzi hapo, baraza ilikuwa limeamua baadhi ya mambo ambayo mkuu wa wilaya nadhani yalikuwa yanamgusa.
Mm.
Naamini kutokana na hilo yawezekana ndio maana ameamua. Tunaona ni hasira tu za mkuu wa wilaya kufanya hivi.
Naam. Basi nashukuru kwa taarifa na pia nashukuru kwa ushirikiano wako.
Haya, asante sana.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.